Kuna kazi ya Mungu unafanya, ni kuja tu kusumbua Mungu hapa ati akupatie pesa. Upeleke wapi? Nikute milioni 1 haiko. You must pay the price. You must pay the price. I swear before God. Nikute hata 1,000,000, 10,000 haziko kwa spirit. Nitazifuata kwako. You must pay. I paid. You must pay. Somebody say I'm ready. Righteous.
God have mercy upon us.
Huwezi kuniambia ni Mungu amekuita. Huwezi kuniambia wewe ni mwana wa Mungu na utongozagwe kazi ya Mungu, ubebelezagwe kazi ya Mungu. Wakati mnakufa kufa mwagonjwa ndio pasta anakuja kuitwa. Na wakati wote mlikuwa mkitembea mkiringa mnasema pasta ni takataka. Wale mtaenda majuu kule hakunanga mchezo.
God have mercy upon us.
Madereva wa lori hawananga nyumba, anakaa kwa hiyo lori, nyumba iko hapo. Kwa barabara kuna kule kumewekwa kwa kuoga, lakini gasi ya kupika iko kwa hiyo gari. Anaweza simamisha pale atoe gasi apike. Sasa mtu huyu hawezi akaoa. Kama ataoa itabidi waende na mke wake kwa hiyo gari. Basi itabidi mke naye ajifundishe, maana atatoka hapa aende Kongo, aende South Africa. Unaweka mzigo hapa, unachukua ya kwenda kule. Wakija hapa, wao unafikiria anakaa majuu, wako jela. Kama mko na mke wako hamwezi fanya, mkiwa na mke wako na mna mtoto, wewe unafanya kazi usiku, huyo anafanya kazi mchana, ndio mmoja abaki na mtoto. Hawa wanawake wakatoa nguo, mtatoroka. Wakikuja bila nguo, hiyo mnaonaga zimejaa, zinatetemekaga hivi. Watoe nguo wakuja, ati nilionea wapi? Kwani mimi nimetoka, mimi nimeishi na wanawake miaka yote. Sasa hiyo nguo imekuja inatengeneza, unafikiri ndani kako hivyo, yani hivyo. Kumbe ndani kuna nini?
God have mercy upon us.
Kuna ka sponge kamewekelewa. Oh yeah. Hawa wanawake wakatoa nguo, mtatoroka. Wakikuja bila nguo, hiyo mnaonaga zimejaa, zinatetemekaga hivi. Watoe nguo wakuja, ati nilionea wapi? Kwani mimi nimetoka, mimi nimeishi na wanawake miaka yote. Sasa hiyo nguo imekuja inatengeneza, unafikiri ndani kako hivyo, yani hivyo. Kumbe ndani kuna nini? Kuna ka sponge kamewekelewa. Oh yeah. Tulienda siku moja kule Mombasa, ile mataa inapiga tuk tuk. Sasa nikachukua moja hapo, kalikuwa kazuri sana. Unajua akipaka hizo nini marangi na wameshapiga kadhaa hivi, huwa inafupisha, unaona ni sawa hii. Si nikachukua, tukaenda tunalambana mdomo, baby, tumechapa mzee, kuingia tukalala. Sijui kama tulienda mechi. We, ni siri kako. Asubuhi nikiamka, my God, namuuliza, ni nini unafanya hapa? Haya, my dear. Nini? Ulikuja na nani? Si ulikuja na wewe? Nani? Hata viatu nilivalia kwa mlango. Mwezi kuniletea ujinga hapa, niwanunulie ambulance mimi. Niwanunulie ambulance niwawekee hapa. Magui. Mmekuja kukufia hapa. Kufia huku kwenyu, takataka wewe. Hapa hakuna mahali ya kukufa. Niwanunulie nijenge mochari na ninunue ambulance. Ikaikwa maisha na hata. Hapa si kwa kukufa. Hapa si kwa kukufa. Mwingine juzi ameniambia niende, sijui amekufiwa na nani, na ni bishop.
Ananiweka kwa hiyo nini? Mama yako amekufa, bishop, wewe mtu mjinga, si uzike mama yako. Miaka yote unafanyaga nini? Just 500 tu, 500,000 mia, yake naye ni pre-wedding. Takata apate mali ya kupeleka kwa msichana. Sasa hii nini? Pade hii ni harambee ya mtu amekufa. Pade hii ni harambee ya kijana anaoa. Kwendeni. Wewe oa rika yako. Fanya harusi, kuja Jumapili na msichana wako, nakupea suti. Harusi kiisha utafuta suti yangu pale. Na sitakufunga kabla. Kwanza nitachukua sadaka. Usije ukapewa sadaka yangu na watu. Lete bibi harusi Jumapili. Watu wote wakiwa wamejaa, uambiage watu harusi yangu ilikuwa imejaa hivi. 1964 65 nilikuwa class, nilikuwa nakuja namba 1. Na nilikuwa na kamkebe. Napewa shilingi 6, napea mama yangu shilingi 4, nabaki na shilingi 2. Kamkebe mtoto huyu nikukuonesha ako na, nilikuwa na umbwa zangu na sungura. Mimi waniona hapa. Akaniibia. Akanipeleka jela. Akanipeleka jela. Isaiah 43 number 18. Leo mtu anaondoka hapa. Leo naondoka hapo naenda airport. Leo unaondoka hapa leo unaenda kwa benki. In the spirit. I'm releasing that. Nimekwambia spiritual father ana uwezo, ukimfanyia kazi yake vizuri anakushonea kanguo. Wewe waziri, si ukuje uniulize kwa nini nilikuwa napanga kanisa. Hata ifike hiyo 27 hiyo tuone ile kitakuja. You are too much. Mimi mnishambulie muone. Si mnishambulie. Mchomeke na ndege. Hii mwaka ni wa kuchukua. Hii mwaka ni wa kuchukua. Hello. Joshua. Joshua. Kwani hawasikii? Joshua. Twendeni sasa, twende. Piga vigelegele. Hata hii kiwanja hii utasikia ripoti hii. Hii. Hata ule jaji ana hii kiwanja hatakuwa na amani. Hatakuwa na amani this year mpaka Mungu ajulikane. Haiwezekani watu wote wanadharau madhabahu. How? Hata nyinyi wakubwa mnanijua. Kuna mmoja alikuwa ameniambia nikachukue 4 million. Mungu akaniambia nisiende. Some years back. Anajijua yeye mwenyewe. Sikwenda. Nikasikia hapana. Kumbe ni Mungu wangu. Maisha yangu imebadilika. Isaia amesema huu ni mwaka. Aiye. Aiye. Huu ni mwaka wa kuinuliwa. Isaia amesema.